Wewe ambao unalamba matako ya watu unataka kwa akili gani? Kama tu mwanadamu tu wewe mwenyewe unamwabudu ana nani, afu unasema Mungu, yani unagusa talenti ya Mungu, wakati Mungu mwanadamu tu amekutisha tu siku mbili tatu umetoka kwenye harakati. Sasa huyu ambao anakupa pumzi akikuminyia tu pumzi kawa na kikohozi tu. Akikuminyia tu pumzi kama tu mwanadamu amekutisha tu akakupiga piga virungu hapo nini na nini, umerudi baba ya. Umerudi kuumeasi, umesaliti nani, umesaliti harakati yako. Ni majinga, ni majinga sana. Sawa jamani, mimi nafikiri niliingilia kipindi cha mtu hapa. Nawashukuru sana ambao mmenipa nafasi. Mimi ndio hilo tu. Make naenda kwenye mazingira ambao waga wakati mwingine population za watu ni nyingi na kibanda kangu. Najua na harakati wanatuona kama si labda hatuna kazi za kufanya. Si tuna viofisi vyetu, wakati mwingine tunaongelea tuko kwenye viofisi vyetu. Tunapata mkate paka mabando haya tunachangia. Ni kwa sababu tuna kazi za kufanya. Tena wakati mwingine tuna maisha kuliko hata maskari wao hao wanaotupiga bunduki. Mimi askari ule naweza nikamwajiri na nikamlipa. Sasa mtu anapokuona unakuja hapa anaona kama sijui hauna kazi za kufanya, yani anakuona kama mjinga. Ndio maana nasema walioandamana ni watu ambao wana kazi, wajinga wajinga wauni. Yani unamwangalia mtu unasema haya haya jamani, mimi niwaache.
Asante sana kaka kwa maneno mazuri, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sijui hapa nani sasa, sijui anafuatia jamani, afungue maiki. Ah, nani Dorcas ama?
Tenda Wema ameomba kuzungumza, naona ameweka kikombe. Tenda Wema, zungumza.
Ah.
Tenda Wema, fungua maiki uzungumze, naona unaweka kikombe unakuja.
No, nilipokea simu. I'm sorry. Habari ya saizi ndugu zangu. Hopefully mko sawa. Yeah, hopefully mko sawa. Mimi nashukuru sana kwa mjadala unaweza kuendelea na tunavyozidi kuipambania taifa. Nafikiri Mungu yupo pamoja nasi. Mimi hoja yangu ipo hivi. Nilikuta ndugu C6 anachangia kwa hoja ya Biblia na mwongeaji aliyefuatia pale akawa amezungumzia vile vile hoja zake za msingi kuwazungumza watu fulani fulani. Ila mimi leo nilikuwa nimeamka na neno moja kutoka kwenye Mwanzo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa tuseme ile story ya kwanza kabisa ambayo inazungumzia habari ya Kaini na Abili, wakati Kaini anamuua Abili kwa sababu ya wema ambao alikuwa akiutenda Abili, Kaini akaamua amuue. Lakini pamoja na hayo yote kutokea, Mungu bado hakumfanya Kaini amuue, yaani akumlipizia kisasi cha kumuua Kaini kwa sababu amemuua ndugu yake. Wakati Mungu anakuja kuulizia kuwatizama hao watu, ukianzia ule mstari wa tuseme tuje kwenye mstari wa Yesu Mwanzo sura ya 4 ile kuanzia mstari wa 8 anasema Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu? Huyo ni Kaini anamjibu Mungu. Akasema, Mungu sasa akamuuliza Kaini, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi ulioifumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Sio mnalipata vizuri hilo neno? Utakuwa mtoro utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye mimi ataniua. Bwana akamwambia, sababu hiyo Hiyo yote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi na nini. Ngoja tuishie tu hapo hapo kwanza. Hapa point yangu iko vipi? Kaini na Abili hawa waliumbwa na Mwenyezi Mungu na walizaliwa na Adamu, wakawekwa pale wakawa wanamtumikia Mungu. Lakini hawa watu wakatofautiana. Mmoja akamuonea kijicho mwenzie, huyu akabidi amtoe kwenye uso wa dunia. Na tunaona sasa adhabu aliyokuja Mungu kumpatia huyu aliyemuua mwenzie. Bado Mungu alikuwa na uwezo wa kumfanya Kaini yeye kumuua kabisa, lakini kwa uwezo wa Mungu na kwa rehema zake ya kumuua akampa adhabu nyingine kwamba utaendea sehemu fulani, utaonekana mtu ambaye sio una kikao duniani, 1 2 3 4. Lakini sasa tujiulize kwenye mazingira yetu sasa hivi na kinachotokea hapa nchini, ukitofautiana mawazo, mitazamo na watawala, kwa nini adhabu yako iwe kifo? Je, ina maana watawala wamekuwa wakubwa sana kuliko Mungu? Watawala wamekuwa na nguvu zaidi kuliko Mungu? Na je, ukiua nini kitakupata? Wewe utakuwa ni mtu ambaye hauna kikao duniani. Na ndio tunayoona sasa hivi baada ya tarehe 29 tunaona sasa hivi ulimwengu umechachamaa kuhusu Tanzania, kuhusu watawala. Unasikia mara Marekani wanataka watoe visa, wazuie vita za watawala wote na viongozi wa serikali na wa ulinzi. Ulaya ndo kama hivyo unavyosikia. Nafikiri mengine mnajionea mwenyewe yashajitokea. So point yangu ya msingi niko hivi. Kwa watawala wasiwe wanakurupuka kutoa, yani tusipende kutoana hukumu za kutoleana maisha. No. Bado tuna nafasi. Mtu mkitofautiana mawazo, mpe nafasi ya kumsikiliza, anakuwa na hoja yake, usimuue. Ukimuua yale mawazo, sio kama utaua mawazo yake, utakuwa umeua yeye tu mwili wake, lakini nafsi na akili zitazidi kupandikiza kwa watu wengine. Tundu Lissu, you always speak a lot of things concerning about justice. Aya, wamemkamata wamemtia ndani. Maandamano si yamefanyika? Si yeye ndiye alianzisha no reform no election. Maandamano si yamefanyika? Wakamtia ndani mpaka Heche. Yaani viongozi wengine wengine wakawatia ndani ili kuona kama labda watazuia kile kilichofanyika. Lakini wametia miili yao ndani, lakini zile nafsi bado zinaendelea. I'm sorry kidogo nampokea mtu. Sasa bwana nimerudi. Kwa hiyo basi Kaini aliyomuua Abili.
Nimependa huo mkimbio kaka.
Umependa eh?
Huo mkimbio kumpokea mtu na kurudi nimeupenda.
Kwa hiyo Kaini alivyomuua ndugu yake Abili, bado Mungu akampa nafasi ya kuishi. Kwa hivyo na sisi tunaikosoa hii serikali bado tunapata nafasi ya kupewa nafasi ya kuishi. Hukumu yetu sio kifo. Watu wamekatwa vichwa, watu wamenyanyasika, watu wamepoteza ndugu zao. Yaani kwa vitu ambavyo ni vya wivu tu, kisa umetofautiana unataka madaraka. Je, sasa wewe unaiwoga ili kutawala? Hii ndugu zangu wa Tanzania imekakaaje? Ndio tumeomba sana, tumeomba turidhiane, tumeomba tukae kikao tuzungumze, umetudharau. Unatuambia sasa hakuna nyunyunyu wala nyonyonyo. Hakuna atakaye mimi ndo na nani. Sasa kwa staili ya kudharau mpaka kiasi hicho, tumeshindwa kutumia ile passive way, yani ile passive ile negotiation way tumeshinda sasa. Nao sasa hivi tuanze kutumia resistance. Resistance ambayo tunataka tuitumie sasa hivi ndio ile ambayo ya amani. Tunataka tutumie resistance ya amani, bado still wewe unakuja kutuvuruga. Unatuonesha nguvu zako. Tunafanyaje sasa? Nguvu ya umma ni kubwa. Mungu akiamua jambo lake kwa kutumia umma, tukishikamana sisi wanaumma wote, hiki kitu akiangusha tu. Yaani sisi siku hizi nafsi zinazaliwa tu kwa watu tofauti sio wajua. Mimi ni mtu ambaye sijulikani from nowhere, lakini kuna kitu kinanisukuma ndani ya nafsi yangu. Vitu vingi vinanisukuma ndani ya nafsi yangu, hususan mauaji, hususan ile kisu issue ya kumpiga Tundu Lissu risasi 10 na ngapi zile. Bado mkamnyima haki zake za kibunge, haki zake za matibabu mkamnyima, bado mkapiga kila kitu, hamna kinachofanyika. Ni kitu kimoja kibovu kibovu, yani kimacho kilinifanya mimi niwe hata na hawa watu watawala wa nchi hii. Naumia sana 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 kwa situation hii. Hivyo basi, kama Mungu ameweza kumpa Kaini nafasi, lakini akamwambia wewe utakuwa na kikao duniani, akumuua, akampa nafasi. Na sisi basi kwa hawa watawala, hii dhambi ya kuua, ukiua jamani, utakutana na hichi alichokutana nacho Kaini.
Utaupendeka duniani, utakuwa ni mtu wa kuzurura tu huko huko, mara unaenda huko na nini tunakiona, mara tunaenda, mara tumetoka mashariki sasa hivi tumetoka magharibi tunaenda mashariki. Mashariki kwenyewe kushakataliwa na ulimwengu vile vile. Yaani sasa tunaanza kutengeneza umoja wa mashetani au umoja wa watu waliokataliwa. Ndio tunakoelekea kule. What will be benefit? Tunafanyika na nini kule? Na wakati tunaona njia nzuri ya kwenda ya kupata matunda na asali ipo huku, wewe unalipo kulia uenda kushoto. Kweli are we serious? Kwa hiyo basi kama kuna nafasi nyingine ya kufanya kama hiyo tarehe 7 inawezekana, please let do this. Let do it effectively na kwa ushirikiano mkubwa mkubwa wa hali ya juu. Naomba kuwasilisha.
Asante sana kaka Tendawema kwa maneno mazuri ya Mungu. Naona leo tumeamkiwa kwa Mwenyezi Mungu. Leo tumelalia kwa Mungu. Asante sana kaka. Leo anzisha hii mada hii, sisi tupewe maua yako. Jamani. Haya jamani, mwenye nondo Mami G karibu.
Asante. Naona watu wameshuka. Ni
Tatizo la hapa watu huwa wataptap wanasikiliza tu. Tumeni makopakopa tap tap live ipande.
Manake live ilifika mpaka 50, naona watu wameshuka ghafla.
Dakika 2 watu wa tap tap kwanza kabla mtu hajaongea.
Watu wanasikiliza redio.
Watu sio wako makazini, wengine wanasikiliza tu wameweka kama redio. Watu wa tap tap jamani.
Wameka alipo kwenye masikio.
Mlioko chini basi tusaidie kutuma makopakopa.
Au kutap tap lazima una degree.
Najitahidi sana Hicho kitu nakifanya sana, najitahidi sana kuweka hicho.
Jamani, kutap tap ni haihitaji na vyeti.
Leo ni misa ya kwanza. Tumefungulia kipindi na nondo za Biblia sana. Neno la Mungu.
Lakini kuchoma kupo pale pale.
Ah, kuchoma lazima, kwani hata wao si wanaua. Sasa kuchoma na kuua kipi jamani? Kipi kina affect sana? Kuchoma kwa pale pale. Choma, hakikisha usiue.
Kidogo naongea na mtu hapa afu nitarudi baadaye.
Choma, hakikisha usiue roho ya mtu. Jamani, mimi
Mbona live inashuka sana hii?
Haya jamani.
Ni watu hamna hapo juu.
Wasije wakanichezea au nishushe?
Hamna, yani
Au nishushe?
Kwa nini?
Ah, unasema inashusha. Jamani, kama si tuko wangapi hapa? Tuweke free mic wakija au nishushe?
Live inashuka watu Ubakia Nimesema live inashuka.
Yani inashuka kulingana na yani mtu unajua watu wako hivi, mtu akijoin kama hakuna nondo anapita.
Basi.
Viewers wanashuka ndo maana yake.
Viewers wanashuka. Yani mtu anapojoin kama hakuna nondo anapita.
Haya, tuendeleeni na nondo. Kwanza tuko tumebaki watatu hapa, wakijaa tutaenda kwa dakika. Kwamba sasa hivi tuko ngapi? Eti Damwana, si tuweke free mic, tuchangiane kwa hoja tu. Wakijaa tutaweka dakika.
Hapo ukiweka free mic hapo watu wanapata ile motisha ya kupanda achangie, kwa sababu inakuwa ni free mic.
Ile ya free mic inakuwa ni bora zaidi.
Haya jamani, tupeane
Kwa hiyo jamani, mimi nataka kuwaambia kwamba jamani, Sabasaba ambacho kitatoa sana watu sio tu eti mtu ataandamana kwa sababu ya mauaji ya tarehe 29, free Tundu Lissu, katiba mpya. Hao wengine kama hata katiba mpya hawajui hata maana yake, yaani hiyo katiba hawaoni ule umuhimu wake ni nini, kitu ambacho kitatoa watu nje. Yaani unapokutana na mtu ukaona akakuelezea maisha yamekuwa hivi, hii nchi imekuwa hivi, mwambie hii nchi inataka ukombozi, bado tupo kwenye ukoloni, bado tupo kwenye ukoloni. Kama umeona ile video mtu anachapwa uchi, alafu mtu atakwambia eti linda amani. Amani gani? Sasa hivi mtu akikwambia yani habari akihusia mambo ya maisha kuwa magumu, ni tatizo, sio eti ni kwamba vita vya Irani, ni utawala. Samia na genge lake ndo wanayosababisha yote haya.
Yaani hiyo ni Samia na genge lake. Hata kama vita Irani na wapi vilisababisha, lakini Tanzania imekuwa ni too much kuliko nchi zote Afrika Mashariki. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu Samia wanataka kuongeza pato la taifa kwa ajili ya manufaa yao na sio kwa ajili ya wananchi. Sasa hivi hawako kabisa kwa ajili ya wananchi. Eti uone mtu amepeleka maombi pale bungeni, anaomba sijui hela kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya mahospitali, sijui maji. Mimi sioni, ila mahela wanaopewa pale sijui anaenda kufanya nini. Watu wanaenda wanaomba mabilioni, matilioni, kina nani Ridhiwani Kikwete, hizo hela zinaenda kufanya nini?
Ndio hii tarehe 10 leo ni
Hawapo kabisa. Yani sasa hivi hela zinatumika kwa ajili ya kuhonga, kuleta watu waje kusafisha nchi yani vitu ambavyo ni vya ajabu. Ndio maana uchumi unazidi kuwa mgumu, maisha yanazidi kuwa magumu Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi watu, kitu ambacho kitakuja kiwatoa mtu anaona hii shida ya nini shida. Mtu akiona maandamano bora tu akaandamane, labda kuna atapata msaada sasa. Baada ya nchi kukombolewa, maisha yatashuka, nchi maisha kama zamani.
Nameje, Nameje, kuna mbaba mmoja hivi alikuwa anaelezea yeye ni mlinzi alafu ni mwasilika.
Oh.
Anasema kwa umri wangu huu niliofikia sasa hivi nina watoto sijui wakati ya wanne au watatu, ninaishi nyumba ya kupanga, nalipwa 100,000, watoto wanataka matumizi ya shule. Umeona? Yaani hapa sielewi maisha yangu mimi jamani, mpaka sasa hivi. Akitoka kule kwenye ulinzi anaenda anaokota makopo ili apate hela ya kula, kodi inamsubiria. Hebu niambie maisha gani hayo? Na umri umeenda.
Mimi hicho kitu ndo maana anasema sasa hivi kitu ambacho kitawatoa sana wananchi, wataweka mbali haya ya mauaji, wataweka mbali katiba mpya, hali iliyopo, ugumu wa maisha uliopo, hiyo ndo utawafanya watu watoke sasa, sababu kila kitu sasa hivi, kila kitu kinachoenda hiyo hivyo vinanili barabarani imekuwa ni too much. Watu unatozwa kila sehemu, unatozwa faini mara hiki, yani nchi inaendeshwa hata sijui ni vipi, ila Samia anavyoendesha nchi ni Mungu ndo anajua. Mimi kuna muda nafikiria na mpaka nasema au wale wanaokaa nao sasa hivi, kama tumeona Ummy Mwalimu amewekwa pale kama mshauri, hebu wao wanamsaidia kwenye ile menstruation period ya Samia, wao wanaangalia eh? Sometimes wanawake tunakuwaga na vile vitu ambavyo yani mtu unakuwa tu ujiamulie, yani sasa ufanye vile unavyotaka. Na Samia anajiona yeye ni queen wa Tanzania, sio hata ni rais tu. Samia ashapita urais, yeye ni mfalme, malkia. Ndio maana unaona akimteua mtu anamsimanga, unakupa cheo, unafanya mabavu, yani unanyenyua nini hiyo, sijui alisema yani ile sasa unajiona wewe sasa ndo wewe sasa eh. Kwa sababu eti umemtoa mtu, huo ni wajibu wako, lazima uteue watu na sio kuteua na kutoa. Unatakiwa kuna kuteua kwa kisheria na mtu atolewa kwa sababu maalum. Anatoa wale ambao wanapingana na yeye kwa sababu wanapinga mambo anayoyafanya. Yaani Samia asipoangaliwa vizuri, hii nchi kwanza tayari ashaipoteza. Yaani mpaka sasa hii ilipofika nchi ashaipoteza direction, haisomi kabisa. Huyu mama yaani kuna mtu unamfikiria mpaka unaona kabisa unasema hasa bora tu hata ujipunze, kwa sababu unaona kabisa yule ni mental mtu ashakuwa yule ashakuwa hajitambui sasa, kama huko alipoenda Urusi. Mimi nashangaa kuna kipindi fulani 2019 eti walikuwa wanasema kwamba Tanzania sasa lugha sawa, Tanzania lugha kuu ni Kiswahili, sekondari watumie Kiswahili. Unaona? Yaani masomo yote yafundishwa kwa Kiswahili. Hebu fikiria kama Samia aliulizwa swali kwa Kiingereza akajibu tofauti na jibu lilokuwa linahitajika, alafu ndo mnataka watu wafundishwe Kiswahili hapa. Ina maana hizi nchi tutakuwa tunaenda kuongea lugha gani? Yaani huo ni kulemazwa kwa akili. Ndio maana Watanzania tunakosa fursa za makampuni. Unaambiwa mtu awe anajua kuongea Kiingereza, mnatoka unaenda nchi yote haujui Kiingereza, umeacha. Yaani unashindwa kufanya mambo ambayo ni ya msingi kwa sababu haujui lugha ya Kiingereza. Sasa wakitaka waweke hii Tanzania hiyo unaongea Kiingereza tu, hizo fursa watakuwa wanafanya kina nani? Watoto wao, kwa sababu wanaenda kusoma nje, ndo watakuwa wana Yani kila kazi watakuwa wanafanya hao. Yani huko ni kulemazwa kwa akili, na kama hajajisikia vibaya yule mama kwa kitu alichokifanya, yani Samia basi, Samia ni marehemu anayetembea akiwa ni mfu tayari, kwa sababu kitu kama kile lazima ujisikie vibaya. Kwa nini sasa nilijibu vile? Yani yule ni marehemu, yani yule ashakufa, ni roho tu, ni mwili ndio uko pale, ila kiroho ashakufa Samia. Kitu kama kile unaenda kuaibisha taifa, ila sio kama ni umeaibisha familia yako, ile umeaibisha taifa. Hata mgeni tu akija nyumbani kwako ukipeleka glasi ina utango, baadaye lazima kwa nini sasa nimefanya hivyo? Kwa nini sijaangalia? Sasa imagine yeye mtu ameenda kule, taifa dunia nzima inamwangalia, anaongea vitu kama vile, alafu unasema hichi bado mtu mitano Samia mitano tena, mama anaupiga mwingi.
Naongea uongo juu.
Uongo, unafiki, macho yamemtoka na kuhakikishia kwamba Tanzania yuko kwenye vikwazo.
Hakutegemea lile swali, alipigwa surprise, alifikiria miradi ya wayo yule.
Alijua miradi hayo. Yaani nakwambia, yani Samia aisee, mimi yani yule mama kwanza siku hizi nikimuonaga nasikia yani kabisa aisee, kama naona shetani,
Thank you, thank you moderator.
kama naona shetani.
Unajua mimi nashindwa kuelewa kwamba
Kazoea kuwapangia hawa wake hawa mambo wake.
ile thank you, thank you moderator ilikuwa ya nini?
Thank you, my moderators.
Thank you, thank you moderator.
Samia, mimi naambia Samia ni mtu tayari, yani yule ashakufa kiroho, hayupo,
Lele mama.
Ina maana tunampeleka moto, ina maana tunampeleka moto, anashinda TikTok.
haiwezekani, haiwezekani.
Pumbavu kweli lele mama, kia Mungu vile ni chura kweli.
Ndio maana unaona Samia na Museveni wale wanatakiwa kuoana. Ndio maana unaona Museveni anauliza kwa nini watu wanaenda kufanya kazi nje ya nchi eh? Anashangaa like kama Uganda kuna fursa nyingi za kazi, ni kama Samia, imagine kama Samia labda aje azuie watu kwenda kusafiri nchi au kwa Marekani wapi, watu visa sio zinatolewa kwenda kufanya kazi huko eh? Fikiria ni kitu gani anachokitengeneza huyu Samia. Yani kuna muda unamfikiria mpaka unashindwa hata kuelewa. Mi naomba Mungu tu siku yoyote Mungu amchukue. Yani
Acha Mungu utanisamee ulivyosema anaibisha taifa, ni kweli wallahi, mpaka nimecheka hapa.
ile ni fezea, watu ndo wanachukulia manyani, kumbe hii Afrika ni manyani. Kama president, ina maana president si ndo mtu anayewakilisha nchi eh? Rais ndo anaongelea kitu kama kile. Sasa sisi kwa nini tusionekane ni manyani? Kwa nini sisi tusionekane ndo ni watu ambao bado tunatakiwa kutumikishwa eh?
Pumbavu
Na watu weupe, kwa sababu hatujitambui. Yani Samia ameonyesha nchi kwamba bado hamjitambui. Ila ni fezea. Yani actually mimi binafsi nisee
fedhesha taifa zima.
kaaibisha taifa,
Ah, aibu ya
alafu kuna watu bado wanamshangilia, anarudi I say
Hivi na naomba nikuulize jamani, wenzangu mliosema, yaani ile alosema thank you moderator kamaanisha nini sasa?
yani sinashukuru kama yani muongozaji wa ule speech
Ndo anaitwa moderator kama TikTok?
alijua yuko TikTok. Sina yeye ni mbea mwenzetu yuko hapa.
Yani ni kama kwenye mashughuli ukasema nashukuru MC, nashukuru DJ, unaona eh? Ndo hivyo Samia. Yaani mimi kusema ukweli Samia, hebu tuangalie Sabasaba. Yaani mimi naamini Sabasaba watu watatoka. Hiyo naamini Sabasaba watu watatoka. Vile ninavyoona hali ya maisha iliyopo saa hizi.
Na mwana jamani, tukikomboa nchi tumpatie Abiudi akamshughulikie.
Abidi hawezi. Abidi hawezi. Yule Abidi
Abiudi watakwenda kumshughulikia yeye, ndo shida.
Akinisikia akinisikia.
yule mzee. Yaani mimi Samia, unajua mwanamke ukiwa kwenye zile siku za ovulation, zile siku
Ah, yule
ukizitumia kufikiria mambo yako,
sasa hivi ni menopause. Menopause imeisha tayari, ameshakuwa chizi.
yule ashachizika, yani yule akili hazipo kabisa, yani ashaanza kuwa, kwa sababu mambo anayepitia ni magumu.
Na damu ya usichana wala inaomalizikia uzeeni. Saizi amebakia tu kuma yenyewe imekuwa kavu, saizi anaonekana makasiriko anatumalizia sisi.
Unaingiaje Jobu? Kazini unaingiaje? Ah.
Yani Samia aisee anaumiza kusema.
Kuma yake saizi ina mpasuko pasuko kama vile miguu inapasukaga chini, watu wakitembea miguu chini.
Ila nyie watu, hebu tulianza kwenye nondo, hebu.
Eh?
Kavu. Chance type.
Memchukia mimi kama kitu gani? Namuona kama ibilisi fulani hivi.
Mimi nakwambia Damwana, kama kweli Samia anafanyaga haya mambo sijui kusagana. Kwanza mimi sijui kama Samia na mwanaume yule permanent.
Ana, wewe ulishamuona naye?
Asi, yani hiyo sijui kama anafanyaga hayo masharati anayafanya mpaka kufikia kuja kuua. Jamani, Samia ujue kabisa uso wake na Mungu vishapingana, yani yeye ni shetani.
Wale wanapindwaga viapo vya damu vile ambavyo vya kwamba vya kikatili vile.
Na hiyo ni direct.
Ndio maana unamwona hata hajasema hata watu poleni, watu wafiwa wala nini, kwamba ile ngome yake ni sawa.
Hawezi. Ndio Samia hawezi kusema kwa sababu yeye ashajiona, yani ile roho yake yeye anajiona kwamba ana roho chafu kuliko, ingawa anacheka na watu. Samia hata kama anacheka na watu ni ana roho mbaya kuliko.
Sana. Mwangalia anavyoangalia, unamjua kabisa ibilisi mmoja.
Yani yule mama mimi nimetokea kumchukia, sisemi, yani nimetokea kumchukia, nikimwona naona kama vile nimeona sijui kitu gani. Samia, Watanzania sasa hivi watu tunateseka, watu tunateseka, tunateseka, ukienda mahospitalini, ukienda mashuleni.
Huko anapeleka kwao. Sasa hivi Zanzibar inajengeka hatari, nasikia huko.
Sasa ndo kitu anakifanya, ndo malengo yake sasa hivi ni aboreshe Zanzibar, akitoka akaishi Zanzibar. Kwani unafikiri Samia akitoka ataishi bara? Akitoka anaenda Zanzibar. Kule ndo
Wanakwambiaje? Hamna Mzanzibari fara.
Na Mzanzibari fara na elimu yao ya form 4.
Bara pia kutoka Boya.
Wananufaika na mzao wa Zanzibari.
Eh, sasa hiyo wananufaika. Ila mi naamini Mungu yupo. Hiyo Sabasaba, yani Mungu, mi naomba Mungu atupe tu, kwa sababu Watanzania kuna muda nasemaga kama akili zetu zimefungwa, yani zimefungwa na haya mamenge, mnakuwa mnaona mamenge yanapiga yanapulizia, inalemaza.
Ule mwenge unaotembezwaga ule mwenge ni wa kuwafanya watu wawe wainame, wawe mazuzu, kwani mjuaji?
Mimi juzi nimeona wameenda Kondoa wanashangiliwa,
Yule anayekimbiza mwenge siku zote akimaliza kukimbiza mwenge hajawahi kuwa mzima, wanakufaga, inakuwaga ndo katolewa kafara moja kwa moja. Yaani unajitolea vile, yani kwamba mimi na maisha yangu ndo basi, unaondoka unaenda kukimbiza kwa
Samia aise, mimi yani nilikuwa mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kuona mwanamke akiwa hivyo mbele, yani unasema yes, hata sisi lakini kwa Samia nishasema nimekuja nikapiga nikampa mtu kura yangu eti mwanamke.
Namshabikia kweli mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza watu walikuwa mama mama mama. Unaona kale ka Asha tukijaji kale, si unakafahamu kale waziri sijui wa maliasili sasa hivi kalikuwa na Nchimbi juzi Dodoma. Kale kazee kanachofanya ni upumbavu sana. Kwanza kipindi cha Magufuli ule msimu ule muhula wa kwanza wa Magufuli alipiga kampeni na Magufuli yule alikuwa mbunge, unaona, akawa naibu waziri wa fedha kipindi cha Magufuli. Alichokifanya kule mkoani kwake ni kutoa barabara mjini kupeleka nyumbani kwao, full stop. Barabara imeenda mpaka kwao ikapita kidogo kwao, yani kwa wazazi wake. Na hospitali moja alijenga hospitali moja tena kule kule mkoani kwao wilayani sasa. Lakini sasa hivi kitu anachokifanya hata sijui kitu gani anakifanya. Kama juzi nimeona ameomba pesa sijui milioni bilioni sijui 500 sijui ngapi eh? Lakini hamna kitu anachokifanya, ni kuhonga watu, ni wanapewa pesa CCM.
Sasa kama kitu kingine kama Chato kulikuwa jengwa uwanja mdogo eh? Wale wangekuwa na akili wangetengeneza sehemu fulani kule, hata watalii wakaamua wanakwenda sehemu hiyo wanatembea na nini, wakajua fulani alizaliwa huku na nini, lakini angalau walivyokuwa mazuzu hata haishughulikiwi.
Hawawezi Ramona, hawawezi. Mimi nakwambia ni yani aisee, tena hawa wanawake hawa
Manake Magufuli kafanya makubwa kule kwao, ingefanyika kitu watu wakawa wanaenda kama historia fulani kule, inaendwa sehemu picha zake nini, watu wanaingia wanaona vile alivyokuwa akiongoza uraisi. Kuna video unaweza kukaa unaangalia kitu kama hicho kingetengenezwa kwa kumbukumbu. Hao wote kina Polepole, kina Lissu, kina nani wangekuwa wanatengenezewa hizo kwenye miji yao, watu wangekuwa na historia kwamba hawa watu walishughulikia hichi kitu.
Hasa kama Tundu Lissu, Singida, unaweza nini cha kuwashauri Singida? Washauri mambo ya siasa Chadema.
Singida. Yaani ni watu ambao unaona hata tarehe 29 hawajaandamana.
Singida, Tanga, sijui nasikia huko.
Kama huko kwa kina Ashatu Kijaji huko ndo kabisa kule ni kama wote wameshaambukizwa urusi wa CCM. Yaani kwa sababu
Wanapewaga vile vihela vya kijiji, si wanaendaga wanapikiwa karamu, wanakuja manini, wanawekewa hayo manani, wana viapo vyao. Hizo nyama wanazochinjiwa, wanajua nyama gani? Baba Levo anafika tu Kigoma analisha watu biriani, wewe unacheza nini?
Oh, famasiana nini? I say. Mimi nashangaa sana watu wa Kigoma.
Inamishwa, watu mnafanywa mapumbavu, yaani mnakuwa mazuzu kwa sahani moja tu ya pilau au sahani moja unasaliti Tanganyika yako.
Kabisa, yani unakuwa unaona, ndio maana watu wengine wanaishi ili mradi tu wanaishi.
Kwa T-shirt, sijui kwa kanga, sijui kofia. Yaani mimi nikikukuta na kofia CCM au mamako yani.
Mimi siwezi. Mimi nakwambia, mimi marafiki zangu waliomaliza hapo university UDSM niliwaambia, kwa sababu baada ya kutoka pale
Anajua kibaraka namba moja, yani namchukia, yani kuanzia siku hiyo sitaki
walichotoka pale ni kwenda kuwa machawa wa CCM na watu kufanya makampeni kulipwa. Niliwaambia nyie, kuja mpokee mishahara ya hii nchi, labda CCM itoke madarakani, mtaishia kupokea viposho kwa ajili ya kufanya makampeni. Basi hakuna hata mmoja alioajiriwa, hakuna. Hizo ajira mnaona zinatoka sijui. Mimi marafiki zangu wamemaliza vyuo, hakuna, wote ni machawa wa CCM, kila mara sijui wanaenda wapi, wanapewa 5,000, wanaenda wananunuliwa makreti ya soda, ndo kitu wanachokinufaika na
Pombe ndo wanaendaga kunywa za bure, wakatomboa bure, wanaume wakafirwa bure huko, wakirudi ndo wanakuwa mazuzu kila siku, mkundu unawawasha, kuma zinawapopweta takataka.
Yani mi kuwa CCM hapana kwa kweli.
Oh, yaani mianamke wenyewe, yani unaona mianamke imeshiba mitako hiyo hivi. Subhanallah.
Unakuta li mwanaume lina matako, li mwanaume lina matako. Jamani, sasa unakuta sasa
Kama Makonda mpaka matako anamfanya anashindwa kutembea sasa hivi.
Jamani.
Huyu Makonda juzi anaenda
Hapana kwa kweli.
Kavimba anakuwa kama ngamia.
anawatingishia watu wa Arusha. Siku ile anaenda anawatingishia watu wa Arusha hivi.
Nimeona ile. Eti naye anacheza hivi.
Anakuwa yani kitu wanachokifanya wao ni ile kuaminisha kwamba like kama tunaonesha mapenzi wananchi, lakini ndani ya mioyo yao akikukamata
Kumbe alikuwa anacheza.
Kacheza kabisa, katingisha matako.
Alikuwa anacheza anatingisha kabisa matako.
Jamani, nikajua AI.
Ah, eti
Haya gani walikuwa kwenye nani, kwenye nini sherehe nini?
Mama mama.
AI ile ilikuwa ni live, Makonda anatimisha oo pale stejini eh.
Ah.
Watu wa Arusha sijui hata ipoje jamani. Ila mtu ambaye mimi nimempokea, unatakiwa kumchukia kabisa, huyu Mwigulu Nchemba, huyu Makonda. Yaani hawa ni watu kwenye huu utawala, kuanzia huyo mama yao, yaani ni watu kabisa naona kwamba hawa hawafai kabisa,
Hawa au mwanamke wao.
yaani hawafai. Makonda kitu anachokifanya hivi, familia yake sijui hata itakuja iishije yani baada ya haya maisha. Unajua kuna maisha baada ya uongozi.
Mm.
Familia hii CCM kitu ambacho inataka kukifanya, na ndio maana mnaona kila mara watu wakianza kusema mambo about constitution wanasema 2028, elfu mbili na sasa hivi wamesema 2028, mara ilikuwa elfu mbili na ngapi hiyo kabla ya Magufuli. Ni kwamba hawataki kutoa katiba mpya kwa sababu watafungwa, katiba itawahukumu.
Mhm.
Ndo kitu ambacho CCM wanachojiamini kwamba ni huenda wanaweza wakatawala mpaka mwisho wa dunia, yani walinde maovu yao. Yani akija kuingia rais baada ya Samia akae hata miaka 30, kwa sababu si wanatumia nguvu. Samia hajawekwa na wananchi. Imagine kama hii CCM tena itakuja ingia madarakani 2030, ni nini kitatokea? Si ni mtu atajiweka miaka 30, miaka 100, kwa sababu ataingia bila kuteuliwa, bila kuchaguliwa, yani ni kwa nguvu. Ina maana ana uwezo wa kukaa kama nani huyu Museveni miaka 40, miaka 50, yani vile yeye anavyotaka. Ndo yani hii nchi mimi naambia yani CCM ikifika 2030 tuhakikishe tutalia sana, tutalia sana, na mimi naamini haiwezi kufika.
Walia zaidi ya mara ngapi?
Haiwezi kufika.
Sasa hivi yenyewe kimbembe.
Haiwezi kufika 2030. Mungu yupo. Kama hii ndio kwanza ameingia, hajafikisha hata mwaka, watu wanaokotwa, watu wamekufa hivi. Mbona mambo ya Magufuli mimi sikuwa si au kwa vile nilikuwa sipo sana kwenye kufuatilia, watu wanaokotwa miili imeoza every day, yani I say kwa kweli mimi nimechoka huko.
Jana tuliambiwa na kaka Sama hapa kama wavuvi wamekuta watu wametiwa kwenye viroba huko, watu sita.
Alituambia watu sita wamewekwa.
Watu
Niliona soko, niliona hata ile video mtu amewekwa kwenye
yale maji sasa waliowatupa wale watu sasa hivi ndo wanakuja kidogo kidogo, mara sita, siku zingine si wangapi, mara kichwa, mara miguu, mara mwili hauna kichwa, ndo hivyo wanakuja.
Ila kusema ukweli nchi inaumiza sana. Yaani mimi kila siku huwa nasema hii nchi inaumiza kama una akili timamu, ila kwa wale ambao ni mataira wanaona tu is okay.
Naomba hiyo chai yangu. Imesaidia kuwafunga kwenye viroba, maanake inaonekana kabisa kichwa kiko ndani, fuvu nini, kila kitu ni mwili wa mtu.
Imagine mtu ameuliwa amewekwa na viatu vyake vile vile, wamesokomezwa sio kwenye yale maroba alikuwa anawekwa ni mmoja mmoja, sijui wawili, kasokomezwa kwenye roba na viatu vyake buti, mtu mpaka kaoza. Hebu fikiria ni ukatili gani huu watu wanafanyiwa jamani.
Yaani unakufa ndani ya kiroba hivi hivi maskini.
Yaani sasa
Hivi jamani, hivi Kikwete yupo jamani? Kikwete yupo.
hivi si yupo leo, ni hivi ni lini ameenda sijui wapi, nimeona amesafiri nje.
Yule si ndo baba yake Abduli?
Eh, babake wa
Eh, ni baba yake yule Abduli wa kambo mzazi.
Baba kama bakufikia.
Kama Mungu anapotea
Yule Sama
eh,
kupiga kwenye mandazi hayo hapo.
na Ihsan.
Kikwete ndo mtu ambaye hataki kabisa hata kusikia CCM itoke madarakani.
Ona ule sasa.
Kikwete ni miongoni mwa watu ambao watakuja wafe vibaya sana.
Taua watu wote mpaka CCM endelee kukaa.
Kikwete ndo mtu anayeomba na kuloga na kufanya uovu wote huu ili CCM iendelee kutawala, kwa sababu CCM inamlinda.
Ndio,
Namlinda yeye na familia yake mpaka vitukuu vyake.
Hiyo nani huyu mtoto wake anaitwa nani huyu mkubwa Ridhiwani, kuwekwa kwenye ofisi ya rais ni ili baadaye aje kuwa rais, kama hilo watu hatujui. Kuwekwa kwenye ofisi ya rais,
Mama yuko bungeni, baba alikuwa rais
mtu nataka lipelekwa pale kwenye kuoshwa.
kuwekwa kwenye ofisi ya rais ni ili baadaye aje kuwa rais. Kwa nini mtu hajaanza kuwa mbunge, kuwa waziri, kuwa sijui nini?
Kitabu
Kwa nini kaenda kukaa juu ofisi ya rais
moja kwa moja.
Mbona imenipita hiyo?
moja kwa moja?
Mbona imenipita hiyo?
Alishawahi kuwa hata alishawahi hata kuwa nanili, ashawahi kuwa hata mkaona amekuwa
Sababu yeye tu anaifanya kazi ile kazi anaifanya Kikwete, yule mtoto kaekwa kama picha tu.
pale yuko Kikwete bungeni kule, mke wake yuko, mke wake Kikwete eh?
magari, kuna mafuta magari.
Kwa nini
Sekta sana.
Shamira mbona asikiki?
Magufuli alikuwa hana mke?
Usalama ukoo wake mzima umejaa usalama huko.
Magufuli alikuwa hana mke, hana watoto. Kwa nini yeye watoto wake hajaweka bungeni kipindi cha utawala wake? Kwa nini mke wake hajamweka bungeni?
Kufungua macho kwamba waonekana kwamba wao watu wazuri. Si Jessica amechaguliwa ama sio? Nilisikia.
Jessica amechaguliwa mbunge, lakini mbunge tu hajapewa uwaziri. Kwani Jessica hana ndugu zake? Mbona Samia ameweka mpaka wakwe zake eh?
Hadi maex, hadi maex
Wakwe zake Mchengerwa sikampa uwaziri huyo Wanu au huyo Abduli ndo hatujui hata ana cheo gani. Yaani inaonekana Abduli ni mkuu wa majeshi.
Yeye ndo nani mkubwa wa usalama wa taifa, kwani wamjui? Mbona mnacheka?
Abduli ndo amiri jeshi mkuu wa hili taifa. Ila watu hilo mimi siwezi kupinga. Yaani eti kwamba Abduli sio kiongozi wa yaani huyo ndo amiri jeshi mkuu wa hili taifa. Mama yake ni yupo tu. Kwa sababu haiwezekani mtu una cheo.
na sura yake hiyo kama panya.
Ile sura inaonekana kabisa ashai kulamba damu, ashai kutafuna nyama ya binadamu.
Yeye na mama yake wale wanatombana wale kwa kafara ya kukaa pale kwenye kiti. Pumbavu. Bana zao. Waoni ni mtu na mke wake, si hao wamefuatana wameenda Urusi huko.
Eh?
Hebu yuko wapi mumewe Bi Msumi? Aliapizwa na Aliapizwa na mume, lakini huyo mwanamume hatujawahi kumuona naye kwenye picha ya aina yoyote baada ya kuapizwa mpaka sasa. Mumewe yuko wapi?
Samia anasagana yule. Samia anasagana, ndo maana mnaona sura inakuwa vile, hawezi hata kuongea vitu vikaeleweka.
Manina.
Mtu ukishaanza kufanya huo uasherati mdogo mdogo hivyo, kusagana, kufanyaje, yaani ni mambo makubwa mpaka unafikia kuja kuua. Sura yako wewe na Mungu imeshakataliwa.
Inafagia barabara, lakini yumo tu kwenye kuzini tu, yumo tu nakwambia, mara pita mara sijui huku wewe, mara kamleta yule jamaa wa Zimbabwe, mara yani yule bibi kinembe kinamuasha, utafikiri pilipili imetiwa huko chini.
Alipoanza tu kufanya zile sijui movie sijui kuigiza, yani pale ndo niliona kwamba huyu mama ni msenge, ni msenge Samia.
Haya,
Kuigiza, wewe ushai kuona rais wa wapi mtu anafanya mambo kama yale?
Anaingia kwenye movie. Sasa yule katotolea mpya ushamba ule wa kutaka kwenda Ulaya, alikuwa anapigiza kwenda Ulaya, anaswampa Ulaya huku mara huku mara huku mara. Sasa hivi katuliza kinembe, ashaingiza nchi kwenye matatizo, yeye katulia sasa. Emi, umelala? Emi, Emi,
Beo, dada mwana, sio nishushe baadaye.
Shusha baadaye baadaye tutaonana, sio?
Baadaye au tuende kule?
Ah, tuanze tukawatafutia wengine. Nani kafungua?
We vipi kule kuna nini mambo yetu yale?
Ah, mambo yetu si baadaye baadaye yale. Baadaye baadaye yale jioni jioni.
Haya po. Basi tena tukazurure.
Alafu tutaanzisha hiyo siku hizi Emi, tutaanzisha hiyo redio yetu ya kuja, unakuja pale tunapiga, tunaanzisha mastori tu, kila mtu alete mastori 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 basi.
Ukitoka kwenye kupiga nondo unakuja unapumzisha akili.
Tunakuja kupumzisha, hakuna tunakuja na stori za mtaani za ulevi za nini.
Ndio. Twende basi tukazurure kwenye live.
Mama hajafungua au kina nani wako live? Sijui nani. Tupige round tutashare.
Ukikuta live ni share.
Haya poa.
Kuma UVCCM yote. Kuna UVCCM limoja likashituka likaanza kumtumia host message. Hosti, tunamalizwa hapa chini. Mtoe hududu moderator. Eti hosti tunaisha, mtoe hududu moderator.
Hosti
Nikasema
kiwaza.
Gen Z wamechanganyikiwa.
Haki ya Mungu.
Na mpaka leo hajamtoa moderator. Ududi anasema yani nitamnyoosha, labda umfuate DM amwambie kwamba nitoe moderator. Akiuacha nitakuwa na ishona hiyo.
Yaani na kama hajui kutoa mtu moderator amekwisha huyo. Akaunti itafutwa watu wote mule. Amejichanganya katimba. Yaani mboga mboga, mimi ndo nasemaga mboga mboga vilaza, mboga mboga hana akili. Anasema halafu kumshtukia Ududi ni ngumu sana na sauti yake ile. Ududi ni mshenzi sana. Anazurura Ududi kila kona anamkutana.
Na, sema kama hivi mkiwa mnaongea wanamsikia, wanasikia wako watamtoa.
Tuko wachache hapa, ndo maana tuko wachache hapa, hawezi wakajua ni live ipi.
Sasa ndo kwa hiyo si alishusha live alifanyeje?
Aliona watu hawapandi kutoka watu 150 sawa, ndani ya dakika 20 Ududi amesafisha, afu akaacha wanaharakati tu. Ameacha dada mwana pale, dada nani pale juu, dada Mwantumu amemwacha dada Aruta Konti eh?
Au hii Sio live ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nilipanda, sijui jana ile, sijui jana, sijui juzi.
Jana kuna eti mama Samia sijui sapoti.
Kuna live ilikuwa inapandisha watu wote, inapandisha
Ile host ameiandika Mama Samia sapoti. Bana we, akaacha wanaharakati tu, akabroko miUVCCM yote.
Kiasa. Da, yani wewe mtu mjuu unampa tu moderator. Wenzake hapa tunapeana moderator kwa kujuana. Na nikikuona akili zako fyatu na kutoa moderator, kapumzike kwanza. Akili kirudi sawa na kuweka kwenye moderator.
We mtu umemuona tu siku hiyo hapa nakwamba moderator umpe. We mimi wanakujaga wengi hapa. Saudi anipe moderator, zina anipe moderator. Namwangalia wanasema huyu usena aniblokia watu wote huyu. Naachana naye.
Mashamba ma UVCCM mashamba, yani hata lijui sheria za kutoa moderator lishamba, ndo maana hata udude alinyoosha.
Alijui kabisa. Yaani alijui jinsi tunafungiwa akaunti sasa hivi nikupe tu moderator sasa hivi.
Yaani limtu limetoka Facebook, limtu limetoka leo leo Facebook eti linajifanya host wa live kupinga maandamano.
Ah, Jaifala kuja kupinga maandamano anaona ndo pa kupatia viewers hapo. Shenzi sana.
Nani huyo?
Ah, siku hizi kuna mahosti wa ajabu ajabu hata hawaeleweki. Yaani kuna mahosti sijui wametokea wapi. Wanakuja na uchonganishi wao.
Oya, piga tena hiyo ngoma. Kumama mamake weboke na sura yako kama nyati.
Yaani yaani hiyo nyimbo na inaisha tu kuimba simu inazima chaji yake ya Mungu. Da.
Utaplay baadaye ukichaji.
Simu mwenye yenyewe imesalenda imenyoosha mikono juu.
Ya,
Hiyo nyimbo tutaipiga tu hiyo. Mbona ndo kifungulio?
unajua AI na yenyewe AI siku hizi imekuwa kama yani AI sasa hivi imekuwa kama Wazaramu. AI gani na matusi hivyo jamani?
Inanichekesha inaweka saundi za rege.
AI AI imegeuka kuwa Mzaramu. Ah, jamani.
Inaweka na saundi za rege juu.
Ngoja nikapige nondo kwa PFD, wamenishare live hapa, narudi.
Tunaisubiria. Yaani nenda, mimi mwenyewe nilikuwa nasema niende kwa maana Wazanzibari wamenitibua mimi hapa. Wazanzibari wamenitibua leo mimi hapa.
Wamefanyaje?
Yaani Wazanzibari kila siku wana maswali yao ya kisengesenge yale yale, eti kwa nini mnaandamana na kwa nini mnaandamana tarehe ambazo ni za sherehe ya nchi, yaani tarehe za sikukuu ndo ambazo mnaandamana nini nyinyi? Kwa nini msiandamane tarehe za kawaida? Hilo swali walishaliuliza kila siku. Roho mbaya zao
Sasa wenyewe kwani inawahusu nini?
wanachizika. Alafu hapo hapo anaanza kuuliza maswali ambayo wao ndo walianzisha chuki. Chuki hii imefika hatua mpaka Watanganyika wameibeba hii chuki. Leo wanatubadilishia kibao, wanatuonyesha kwamba sisi eti ndo tuna chuki na wao, na hali ya kuwa wao ndo vianzilishi vya hii chuki. Wao si ndo wa kwanza wanaodai nini muungano ufe. Sisi tushakukaa siku moja tukawafuatilia mambo yao na kusema muungano uishe. Sisi ni wananchi tu, tunaishi tu. Wanakuja kwenye huku kwetu Tanganyika, tunawapokea vizuri, wanafungua mabiashara yao, hawaulizwi sijui wewe umetokea wapi. Anachoangaliwa tu kama yeye ni Mtanzania basi. Akijulikana yeye Mtanzania, haangaliwi sijui katokea Zanzibar, sijui katokea Mwanza, sijui katokea. Anapokelewa vizuri, anafanya biashara zake, kazi zake, na viwanja wananunua. Sisi tukienda kwao unaambiwa oh, ardhi hapa ni ndogo, kwa hiyo wao Watanganyika hawaruhusiwi kununua, na tukakubali hayo maisha, tukaishi nao tu freshi. Mpaka mwisho wa siku wanaamua na kupiga makelele muungano ufe, na hali ya kuwa bado wanafungua business kwenye nchi yetu huku, maana sasa hivi ndio ishakuwa nchi ya Tanganyika na nchi ya Zanzibar. Okay, let's go. Watanganyika tulipokaba hapo hapo tusiachie mpaka wanyooke mbwa hao. Tuliwaachia muda mrefu na roho mbaya zao. Sasa hivi wanaona sisi tunajibu mapigo, wanatubadilishia kibao. Sasa hivi wanajifanya kwamba sisi ndo tuna roho mbaya, ila roho mbaya walizozianza wao hawazioni. Zanzibar wingivi, unaenda pale ndio unaweza ukapata chumba ukapanga, lakini masimango utakao kutana nayo sio ya nchi hii. Wanaweza wakakufanyia ufisadi hata kazi usipate.
Mm.
Lakini watu
Wanarombana.
wana roho mbaya leo, eti wanasema sisi eti ndo tuna roho mbaya, tuna chuki, tunamchukia sijui huyo mama yao huyo. Sisi tunachukia mama yao, tunachukia hilo grupu lao la UVCCM mboga mboga.
Sasa kama huku mbona wakija wenyewe wanaishi kwa raha mstarehe kabisa.
Yaani
Hakuna mtu anayewabagua, hakuna mtu anayewabagua, hakuna mtu ambaye anaonyesha chuki.
hakuna hakuna.
Lakini ukienda kule wenyewe wananyanyapaa kama nini.
Jamani, Wananyanyapaa sana, wana matusi kama nini. Ukiongea tu kwanza wanakucheka, kila unaloongea wao kwao ni kicheko na dharau.
Wakiona tu ni mbala huyo wanaanza kukucheka.
Mi nimeishi nao, nawajua vizuri sana Wazanzibari, nimeishi nao yani nawajua roho mbaya zao vizuri sana sana. Kulikuwa kuna mtoto mmoja, maana angalau mimi ndo nilikuwa mimi nimemix kidogo kule nikiongea ndo kule wanajuaga kama mimi sijazaliwa pale Zanzibar, rafudhi yangu nikiongea ndo uwaga wananijua huyu kalelewa maeneo fulani, huyu sio hapa. Lakini nilikuwa nisipoongea mtu anajua ah, huyu wa kwetu. Sasa ndo kulikuwa kuna familia ambayo ilikuwa imetoka Tanganyika, tena bora hata ingelikuwa imetokea Poda. Unajua dawa wanaongeaji wao tofauti kuliko wale waliotoka kabisa huko mikoani huko, unakuta Kiswahili kidogo kimekaza. Wenyewe sasa walikuwa wametoka mikoani kabisa huko, Kiswahili kimekaza kweli kweli, ndo wameingia sasa pale, kila yani wakiongea ni wanachekwa, yani ni kudharauliwa, kiasi kwamba hata watoto wao walikuwa hawana ile kucheza nje na wenzao kwa hofu eti atoke tu mtoto wa Tanganyika acheze nje kwa we subutu, atapewa hayo masimango sasa ya nchi hii. Machogo manini manini, wanadharau na matusi, ukiwaona sawa misura walivyokuwa mibaya, mijuso mibaya, mijitu meusi, mipua hiyo minene kama mipande ya sabuni. Yaani wao na Watanganyika hatuna hata utofauti, lakini wanavyojishaua utofauti mmoja tu na vile vichwa vyao vya nyuma kilivyokuwa kama vile vimepigwa na panga, yaani kama amekatwa vile. Wenyewe ndo wanaona ndo vile sasa vile navyo vichwa. Kwanza hao wanaojishaua vichwa vyao, siku kuna wengine familia zao huko tushawaona wana vichogo kaa nini, vibichwa vibaya, lakini wanavyotaka kusimanga wenzao, alafu wanakwambia wao ni watu wa Mungu, watu wa dini. Hao hao wa dini ndo wanaotukana wenzao ambao hawajui Mungu. Mimi nachoka na Wazanzibari. Wazanzibari, acheni mambo zenu.
Amenifurahisha tu jeshi na hii nani yake mpya hii. Ni kumweka Boke profile kweli.
La jeshi. Haki ya Mungu, mimi alikuja hapa, yani sikujua kabisa kama ni Boke hiyo picha. Yaani mpaka Mtanzania alipokuja kuongea ndo nikajua kama ha, kumbe hii picha mtoleko hapa ni Boke. Jamani, na balaa. Yaani kuna Boke, naiti kuna Boke. Kuna jeshi, kuna Mtanzania, kuna Tuaki, kuna na nani Gwaji. Usiombe uwe na vita nao hao watu. Ah, hapana, mimi siwezi kuwa na vita nao. Maana shengesha lao sio dogo. Nyimbo imetolewa na picha ndo kama hiyo.
Hawa wake, jeshi ilikuwaga ikifika saa ngapi? Saa 3 anaondoka anaenda kulala, lakini siku hizi anakaa live hadi saa 8 za usiku.
Sasa hivi harakati zimembamba jeshi.
Ah, anakaa kwenye live zile za usiku.
Ah, taptapu mapaja.
Zile ile live gani ile wanaisemaga?
Sijui live gani inaenda, lakini nasikia mwenyewe anapesemaga anapenda kwenda kwenye hizo live za tap tap mapaja. Akatuni zake
Ile live yao na akina Jeje na akina Mtanzania ile.
Kwa mamu. Eh, ile mwenzangu na Mtanzania wanakesha pale kwa raha zao. Kwa mamu kule, si ndo wanaonyoosha kule. CCM wote wanaopitaka kututukana hapa, wakina Boke, kina Daoni na yule mwingine rais wa mataira ndo wanaendaga kuchambuagwa kule, ndo maana wanapenda tu. Ukimkuta kule utacheka. Yaani kule kuna kuwaga kuna vituko hiyo muda, mimi nachekaga mpaka basi.
Kuna muda naingia na akaunti yangu nyingine hata waijuaje. Natulia pale na chill kimya, nasikilizaga nacheka. Anasema hiyo picha nazungumzia, kumbe ni ya yule rafiki. Haki ya Mungu walai. Picha ya mapua hiyo. It is over. Ameweka profile ya picha ya mapua. Amy anasema hi, my hello, how are you? Karibu, welcome, welcome. Wanaharakati wote wapo kwa PFD, PhD. Na kama hapo kwa PhD kule huku inabidi tuzimishe tuende kwa PFD. Tilikimbie huko, niko Bongo. Ah, ah. Bongo patamu, nani akimbie Bongo? Bongo pazuri. Tumeingilia na kublock sasa hivi, na kublock, kujichanganya na kublock. Yaani na kublock sasa hivi, jichanganya, andika hivyo hivyo, andika hivyo hivyo, kujichanganya na kublock.
Kaka J, kaka J, mi Boke ni rafiki yangu.
DJ
Ndo yeye ndiyo huyo profile, ndo yeye huyo.
DJ best yako huyo, umemuona, washamtolea na nyimbo, washamtolea na nyimbo.
Mm.
DJ siku hizi anajifanya kwenye live yangu apande. DJ, kwani nimekukosea nini? Na kublock sasa hivi, wewe jifanye niseme na kublock
Huyu nani? DJD?
Huyo au soma jina.
Na DJD ni yeye
Yupi? DJD hiyo 77 ni yeye, DJD 77 ni yeye.
huyu yani.
Constable Kenya